Naitwa Stanley Mnozya, ndiye mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Tumbaku Tanzania. Ninayo furaha kubwa sana kama msimamizi wa sekta ya tumbaku Tanzania kwa jinsi ambavyo tunapata ushirikiano, tunapata msaada, tunapata jicho la kipekee sana kutoka kwa uongozi wetu wa juu. Nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima sana kwa niaba ya sekta ya tumbaku yote nchini, kwa niaba ya wakulima wote, kwa niaba ya wanunuzi wote na wadau wengine wa sekta ya tumbaku Tanzania, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kipekee waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, kwa namna ya kipekee sana ndani ya miaka miwili tunashuhudia mambo makubwa kwenye sekta ya tumbaku nchini. Naweza kujivunia, naweza kujisifia na naweza kuipongeza serikali yangu. Katika miaka miwili tu sasa tunaongelea kilo milioni 125 katika msimu huu. Tumetoka katika muda ambao tulikuwa na kilo milioni 37 kwa nchi nzima, tukawa na kilo milioni 58 kwa nchi nzima, tukawa na kilo milioni 60 kwa nchi nzima. Lakini ghafla ndani ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, tunashuhudia mambo makuu mawili matatu katika sekta ya tumbaku. Kwanza, uzalishaji kuongezeka kwa kasi kubwa sana kwenda zaidi ya mara mbili, kutoka kilo milioni 60 za msimu uliopita, leo katika msimu huu tunaongelea kilo milioni 125 ndizo za msimu huu. Na ukiangalia mbele unaona mwelekeo ni, lakini sasa tunapoongea kwa mazingira mazuri ambayo serikali yetu ya awamu ya sita imeyaweka, wanunuzi wa tumbaku wamekuja ghafla, wameongezeka ghafla, na hivi saizi tuko na wanunuzi zaidi ya sita toka wanunuzi watatu ambao tulikuwa nao, na wanunuzi hao ndio wamepelekea uzalishaji kuongezeka kutoka hizo kilo milioni 60 za mwaka jana, na sasa tunaongelea kilo milioni 125. Lakini kikubwa zaidi wameongeza ushindani sana kwenye masoko yetu ya tumbaku. Sasa hizi unaweza kaona wanunuzi wanafukuzana, wanashindana kuhakikisha kwamba tumbaku inaingia kwenye masoko na inanunuliwa, lakini kikubwa kwa bei nzuri kwa wakulima wetu. Kuwataka wakulima wetu fedha hizi ambazo nyingi wanazipata katika muda huu wazitumie vizuri kwa ajili ya maendeleo yao, wazitumie vizuri kwa ajili ya kujenga taifa, wasizitumie vibaya, wazitumie ziweze kuwasaidia katika kuinua kipato na maisha yao. Jambo la tatu ambalo tumelishuhudia katika muda mfupi wa miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita ni kufufuliwa kwa kiwanda ambacho kimesimama muda mrefu, na serikali zilizopita zimefanya jitihada nyingi za kukifufua, lakini ilishindikana. Ni maajabu ambayo tunaweza kusema kama sekta ya tumbaku kwamba katika muda mfupi wa serikali ya awamu ya sita kiwanda kikubwa kabisa Tanzania ambacho kinaenda kutoa ajira nyingi kwa wana Morogoro, lakini sio hivyo tu, ajira kwa wakulima wa tumbaku, kwa sababu wakulima ili waweze kulima lazima kiwanda cha kuchakata kiwepo. Uwepo wa kiwanda kile na kiwanda kile kufanya kazi, maana yake wakulima wana uhakika wa kuingia shambani, wana uhakika wa kulima na wakapata fedha. Kwa hiyo kile kiwanda kinaenda kuwa mkombozi wetu. Kiwanda hicho kimefufuliwa msimu uliopita na kikaanza kuchakata tumbaku. Na tumbaku kiasi kiliweza kuchakata, lakini katika mwaka huu maana yake kitafanya kazi katika full capacity. Mwaka jana kimechakata tumbaku kidogo, lakini kwa msimu huu tunaamini kitachakata tumbaku nyingi. Uwezo wa kiwanda kile pekee ni kilo zaidi ya milioni 70. Kwa hiyo tutaweza kuangalia hapa kwamba tunavyo viwanda viwili nchini, kiwanda kile ambacho kimefufuliwa juzi juzi, kiwanda cha Mkwawa Leaf Tobacco Processing Company Limited, lakini pia kiwanda cha Alliance One. Viwanda hivi vyote viwili vinaweza kuchakata kilo milioni 140. Kwa hiyo kama nchi bado tunaweza kuchakata tumbaku yetu, lakini jitihada lazima ziongezeke, aidha kuongeza uwezo wa hivi viwanda au kujenga kiwanda kingine. Na ndio maana nitumie fursa hii pia kushukuru sana serikali ya awamu ya sita kwamba imeshaanza jitihada za kufufua kiwanda kilichopo mkoa wa Ruvuma, kiwanda cha Sontom, ili kiongeze sasa idadi ya tumbaku ambayo itachakatwa katika nchi hii. Wauze, tunataka wamalize mapema masoko mwezi wa 7 ni maximum. Kwa hiyo niombe kutumia nafasi hii kuwataka wakulima kwamba tunatarajia kama bodi ya tumbaku masoko yaishe haraka sana, na ndio maana tumeweza kutengeneza timu mbalimbali za kuhakikisha kwamba masoko yanaendelea kila sehemu.
Na masoko yanaendelea ndani ya weekend, ndani ya sikukuu tutakuwa tunafanya kazi hiyo. Naomba kutumia fursa hii kuwaagiza wakulima wote kuhakikisha kwamba haya masoko yanakuwa mepesi badala ya kuwa magumu. Mkulima ndiye atakayefanya masoko haya yawe mepesi au masoko haya yawe magumu. Moja, mkulima hakikisha anafunga tumbaku vizuri, asichanganye tumbaku, asiweke mawe ndani ya mtumba wa tumbaku, asiweke matofali. Mkulima akifanya hivi, masoko yatakuwa magumu sana. Lakini mkulima akizingatia taratibu zote, maana yake masoko yatakuwa mepesi. Na kama sisi bodi ya tumbaku kama serikali tutaweza kuwasaidia wakulima wetu vizuri. Lakini kama ameweka mawe, tunawezaje kumsaidia huyo mkulima? Kama ameweka uchafu, tutamsaidia namna gani? Kwa hiyo waone hii nia nzuri ya serikali ya awamu ya sita ya kuwasaidia wakulima kwa wao wenyewe kufanya kazi vizuri kwanza, kufunga tumbaku vizuri na kwa uaminifu mkubwa sana. Na wale ambao watapatikana, watabainika wamechanganya au wameweka uchafu ndani ya tumbaku, tunaenda kuwachukulia hatua kali sana. Tutawakamata wote, tutawaingiza lock up na tutawapeleka mahakamani. Na huko mbele bodi ya tumbaku inatarajia kutengeneza sheria kali katika eneo hili, kwa sababu bodi ya tumbaku ina wajibu wa kuhakikisha kwamba soko la tumbaku ya Tanzania inakuwa endelevu. Hatuwezi tukawa na soko endelevu kama tunaweka uchafu kwenye tumbaku, kama tunaweka mawe kwenye tumbaku. Kwa ili kuhakikisha kwamba hii tabia haijitokezi, bodi inaenda kutengeneza sheria moja kali sana.
Kwa jina naitwa Daniel Festo Mang'ombe, ni mkulima wa chama cha msingi Usunga, wilaya ya Sikonge. Mimi kazi yangu ni kilimo na nimebahatika na nafurahi kuuzia chama cha, yani kampuni la Mkwawa. Ni kampuni ambalo naona linakuja kutuokoa sisi wakulima, sababu linajali wakulima hadi hatimaye mpaka leo weekend, lakini wako kazini wanatufanyia kazi yetu. Na imani hata mali mnaiona, mali ni nzuri, tunaandalia vizuri, tunategemea matokeo mazuri kupitia kampuni la Mkwawa. Na matumaini tufanye biashara nzuri kulingana na bidhaa jinsi ilivyo. Kwa kweli binafsi naipongeza serikali kutuletea kampuni kama hii. Na imani itatutoa kwenye hali tuliyokuwa nayo kwenye hali nyingine. Ni hayo tu. Anachomwambia mheshimiwa kuwa hii hali inayoona kwangu ni mwanzo tu. Kwa hali Mkwawa wanavyofanya kazi ya kununua tumbaku vizuri, itakuwa sio kwangu na wengine. Na imani kwa hali hapo watu watatembelea baskeli wala pikipiki. Ipo siku watatembelea magari na watafanya vizuri zaidi na zaidi.
Kwa majina naitwa Ramadhani Hussein Mbesi, makamu mwenyekiti wa chama cha msingi Usunga. Kwanza kabisa kabla sijaongea yoyote, kwanza nipende kutoa shukrani kwa wadau wa tumbaku. Moja, naanza kumshukuru kwanza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa tuna miaka mingi sana hatujaona hii hali iliyojitokeza mwaka huu. Kwa hiyo tunaomba na tunamshukuru sana kwa juhudi zake alizozifanya kwa kuleta makampuni, na sasa hivi wakulima tunasema kwamba tunaupiga mwingi, hususan kwa masoko haya. Kwa kweli tumefurahi sana wakulima, masoko yameenda vizuri wala hayana shida yoyote. Lakini swala la pili, lazima nimshukuru Waziri wa Kilimo. Waziri wa Kilimo anapambana kwa kila hali na mali ili mkulima aweze kupata pesa nyingi. Lakini tayari matunda tumeshaanza kuyaona, hasa tulipoanza kuuza masoko haya ya kwanza. Lakini mwanzoni wakati tulipokuwa tunaanza kuuza, kama sisi viongozi kwanza tulikuwa tunapata hofu kwamba hizi kilo nilizopewa na kampuni ya Mkwawa Leaf Tobacco kilo 500,000 kweli naweza nikamaliza deni. Lakini kwa hali hii tunashukuru sana kwa Waziri wa Kilimo. Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila, niweze kuwashukuru Bodi ya Tumbaku Tanzania. Wamepambana kwa hali na mali ili kuweza kuleta makampuni mengi kwa ajili ya kuja kununua zao hili la tumbaku. Yaani kwa sasa tulikuwa tunaonaga magorofa yanajengwa pembeni, sasa wakulima wataanza kujenga magorofa. Lakini pia nishukuru na kampuni. Kampuni na wenyewe wanajitahidi sana katika kununua. Lakini lazima niwashukuru na wanunuzi wetu. Misimu mingine tulikuwa tunapata yani hata ile shida ya kuongea na wanunuzi, lakini kwa sasa tunanunua, yani wananunua tumbaku kwa uhuru mzuri sana. Yani unaongea nao, mnafanya biashara, yani imekuwa biashara huria. Kwa hiyo yani kwa hilo tunashukuru sana. Pia lazima tuwashukuru na wakulima wenyewe wamekuwa wasikivu na sasa hivi wanalima tumbaku kama unavyoziona. Uzalishaji huu ni mkulima ambaye aliyopambana. Hii tumbaku imekula mbolea vizuri, ameitunza. Tunaomba serikali Wajitahidi kuongeza tena bei, kwa sababu kuna zile tumbaku zinazopewa L10F, lakini hii tumbaku mpaka imezidi L10F. Sasa serikali waangalie tu namna ya kuongeza, hata kama ikiwa L10F, lakini madaraja kidogo yapishane kama hivi unavyoiona. Yaani hapo mkulima kajitahidi. Kwa hiyo tunaomba na tunapomfahamu rais wetu, nafikiri mambo yatakuwa mazuri.
Kwanza kama jinsi nilivyojitambulisha mwanzo, mimi kwamba ni mkulima lakini ndio mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira ya halmashauri. Cha kwanza, serikali imekuja na mkakati mzuri sana. Jambo la kwanza, imekuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba huwezi kupata kulima tumbaku kama hauna sehemu ya kuvuna misitu. Na uvunaji wa ile misitu unafanyika kwa utaratibu mzuri kabisa kwa vibali. Lakini jambo la pili ambalo tayari linaonekana kwa sasa, tumeshaleta utaratibu wa swala zima la uhifadhi wa mazingira kupitia TFS na watu wa halmashauri, kwa maana na ni idara ya misitu na mazingira. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kuhakikisha misitu inaenda kupandwa kwa wingi kuanzia kwenye taasisi, lakini kwa mwananchi mmoja mmoja na hatimaye mkulima. Kwa hiyo kwa swala la upandaji wa miti sasa hivi tuna hakika kwamba tayari tunakwenda kulipatia mwarobaini mzuri chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu. Ametengeneza kwa sababu naye ni mwanamazingira, ameona namna ambavyo tunakwenda, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ukizingatia kwamba ni mwanamazingira, anaona namna ambavyo tayari Dr. Batilda Salha Buriani anafanya vizuri sana kuhakikisha anatuhamasisha kwenye utaratibu mzima wa upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira. Ndio maana leo unaambiwa hata ukienda huku maeneo ya jimbo la Igalula sasa hivi wanalima tumbaku, lakini wanalimaje tumbaku? Kuna utaratibu uliowekwa ili wasiathiri swala zetu la uvunaji na urinaji wa asali. Kwa hiyo tunaenda vizuri sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.